Sasa naye baba akiwa kwa barabara kwa basi akiwa anakuja Nairobi, alifika na akaenda Central. Kufika Central akasema nataka kuongea na mtoto wake. Akaambiwa, mzee, pole sana, mtoto wako wakati alikuwa kwa cell alijipigisha kichwa kwa ukuta, alijipigisha kichwa kwa ukuta na sasa hivi ako hali mbaya na amepelekwa katika Mbagathi Hospital. Baba naye ndio huyo Nyaunyo Mburuguto ameenda mpaka wapi? Mbagathi. Kufika Mbagathi anapeana jina za mtoto wake nini nini, anaambiwa we are so sorry father, mtoto wako amekufa. Oh my God, baba alishtuka, baba aliishiwa na nguvu, baba alizirai akashindwa atatorokea wapi, ataanzia wapi.
Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokee shahada ya degree hapo Pwani University. Nilikuwa napiga moyo konde nikisema ya kwamba hata ikiwa mimi nateseka na mavumbi, mtoto wangu afadhali asome, atakuja kunisaidia katika maisha ya usoni. Miaka yangu imeenda. Sasa kitambo nimfuge mtoto mpaka amalize, nitapata wapi?
Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amefichua kuwa naibu wake Eliud Kipkoech Lagat ndiye mlalamishi aliyesababisha kukamatwa kwa mwanablogu Albert Ojwang. Kanja amesema kuwa Lagat aliwasilisha malalamishi ya kuharibiwa jina na Ojwang ambaye alipatikana amepoteza fahamu katika njia tatanishi katika kituo cha polisi cha Central hapa jijini Nairobi na kisha kufariki akipelekwa hospitalini. Kanja pia amesema kuwa maafisa wote wa polisi waliokuwa kazini katika kituo hicho wamesimamishwa kazi huku IPOA ikianzisha uchunguzi.
Hii video nafanya na chungu mwingi sana kwa sababu najua Albert Ojwang aliuliwa na polisi. Albert Ojwang alishikwa Homa Bay na polisi, wakamchukua kwa nyumba ya baba yake. He's the only son in that family. He was a teacher. He was a new father, father to a beautiful baby girl. Akaletwa all the way to Nairobi Central Police Station. Akapigwa na wakamuua. Why was he killed? Because alisema kwamba Eliud Lagat, Deputy IG of the police, collects 100 million every month from bribes. Is that true? It could even be more than 100 million kwa sababu kila siku vijana hushikwa, uko na bangi or you are loitering, drunk and disorderly, all manner of offenses za uongo tu. Vijana hushikwa tao, wherever you are, kwa vijiji wanashikwa, wanatupwa ndani kutoka ni thao mbili, thao tatu, thao mbili, thao tatu, and they do that every single day. The money collected is shared by the OCS, OCPD, County Commander, Deputy IG, IG, all the way to the president. So the moment Ojwang ali reveal kwamba polisi wanaokota hongo na zilienda all the way to the top, he had to die. He was murdered. Na mwenye amemuua ni Ruto, because these people are Ruto appointees. And the money collected, the hundreds of millions of shillings collected by police officers, is shared all the way to State House. Kenyans, we cannot afford to be silent about his killing. Ruto is killing our young people every day, every day. Hii mwezi ni June, which 1 year ago June ilienda kwa barabara. Ruto killed over 60 people in 1 month, and many more were wounded. Not a single cop killer has been, not a single killer cop has been arrested. Wale ambao waliua vijana wajashikwa, wajastakiwa, bado tu wako. So lazima tuungane and demand justice for Albert Ojwang and his family. He has left behind a young wife, a 1-month-old baby, and a grieving father and grieving family. He was the only son in that family and was murdered at Central Police Station. Things cannot be normal. Lazima tuzungumze, lazima tuamke. Wherever you are, please raise your voice and demand justice for Albert Ojwang and the many Kenyans that Ruto has killed. Ruto has killed so many young people. Huyu jamaa akiamuka anaua tu. Kama aibi anaua. Kama zururi anaua. We cannot allow to be led by a murderer. So whatever we do, we know that we justice for Albert Ojwang and Ruto must go. We have to stop being led by a bloody, thirsty killer. Asanteni.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, hizi ni breaking news za jamaa kwa jina Albert Ojwang. Albert Ojwang, jamaa ambaye aliweza kuuliwa, ladies and gentlemen, na polisi baada ya kupigwa hadi kupasuliwa kichwa akiwa kwa cell ya Central Police Station. Huyu Mr. Ojwang, ladies and gentlemen, ni mwanaharakati mwenye amekuwa akipost articles kuhusu uongozi mbaya wa Ruto huko hivyo kwa Twitter na Facebook. Unaona, na huyu Mr. Ojwang anatumia jina kwa jina Alberto Januzaji, Alberto Januzaji. Sasa huyu Alberto, ladies and gentlemen, kuna article aliweza kuandika kuhusu Deputy Inspector General kwa jina Eliud Langat. Huyu mkubwa, ladies and gentlemen, inasemekana aliweza kumwekea kesi pale Central, na wamekuwa wakitrack huyu Mr. Ojwang, na on Saturday walijua huyu jamaa ako ushago kwao huko Homa Bay. Unaona, mahali ambapo waliweza kutuma askari wakaweza kusafiri kutoka Nairobi hadi huko Homa Bay. Sijui kama mnanipata. So baada ya kuenda hadi huko Homa Bay, ladies and gentlemen, inasemekana polisi watano ama wasita waliweza kuenda kwa boma yao masaa ya saa 7 wakati wameandaa chakula, ladies and gentlemen, wakiwa wanakula. Inasemekana askari watano walizingira nyumba yao na mmoja akaenda akagongagonga mlango, na alipokaribishwa, ladies and gentlemen, aliweza kujitambulisha kama Mr. Sigei. Unaona, sasa Mr. Sigei, ladies and gentlemen, aliweza kuambia baba ya mtoto yeye ni fulani na ameweza kutoka katika police station ya nini ya Maweni, unaona, ya Maweni. So walitoka nje, akaelezwa ya kwamba nataka kushika huyu mtoto wako, kuna kesi yako nayo na sisi. Baba alishtuka sana, baba alishtuka sana akishindwa ni nini mtoto wake amefanya. Unaona, walimwambia sisi tumetumwa tu tumshike. So waliweza kumweka pingu na wakaenda na yeye hadi kwa police station ya Maweni. Na walipofika pale, kwanza baba alisema hapana. Wakiwa na mama walishtuka sana, wakasema no, huyu mtoto ndio mtoto wetu wa kipekee. Unajua walibarikiwa tu na huyo mtoto wa kijana peke yake, hawajawahi zaa mtoto mwingine. So baba akaamua kutafuta pikipiki ikawapeleka mpaka kwa police station kwenda kujua ni nini kinaendelea. Walipofika pale wakakuta anaujiwa ujiwa, unaona. Na sasa hivyo kuna gari pale hivyo aina ya Subaru inawekwa mafuta, my friend, inagurumishwa tu vum vum, iko ready kutoka na yeye, unaona. So baba aliambiwa huyu mtoto ana hitajika Nairobi, huko ndio mahali kesi yake imeandikishwa. Akaweza kupelekwa hadi Nairobi, naye baba kurudi nyumbani akasema hapana. Akaoga haraka haraka, akaenda akatafuta gari before masaa iende, na akasafiri hadi Nairobi kwa sababu alikuwa ameambiwa ati kesi yake ilikuwa imeripotiwa katika Central Police Station. So wakati baba alikuwa kwa gari hiyo Saturday usiku akisafiri, inasemekana huyu jamaa pia vile vile alipigia baba yake akamwambia ako kwa gari akisafirishwa, na pia vile vile akapigia pia rafiki yake. Unajua wana ex, ladies and gentlemen, wanakuanga na family kama vile wana TikTok vile wanakuanga na family, kama venye watu wa Facebook wanakuanga na family, hata watu wa X pia vile vile wanakuanga ni kama familia. So huyu Mr. Alberto aliweza kupigia jamaa fulani kwa jina Tibet. Tibet, my friend, anajulikana pale Twitter sana. Hao ndio wale viongozi wakubwa wenye uwanga wanapanga maandamano mpaka inafanyika. So alimpigia simu akiwa na uoga sana, akimwambianga ya kwamba oh, mimi ninaogopa, nimefikishwa Central Police Station, mimi naogopa sijui kutaenda aje, mimi natetemeka. Anamuuliza mtu akishikwa inakuangaje, juu yeye tangu azaliwe hajawahi lala cell, unaona. So huyu Tibet kwa sababu ni mtu amezoea kushikwa, hata ashawahi fungwa hata inda, akamwambia, ladies and gentlemen, akamwambia ya kwamba usiwe na wasiwasi, hii ni jambo ya kawaida, itaisha. Sasa jamaa naye alikuwa na uoga zaidi kwa sababu Kumbuka yeye ni kijana wa kipekee na anajua wakati wa polisi wanashikanga watu, baadaye wanaendanga wanauliwa na wanadisappear, ladies and gentlemen. So alikuwa anaogopa kudisappear kwa sababu yeye ni baba na akona mtoto mchanga, mtoto wa wiki moja. Imagine huyu jamaa ndio tu alikuwa ameoa, ndio tu alikuwa bibi yake amejifungua. Huyu jamaa, wacha nikuambie, a lot ilikuwa inakuwa expected na familia yake kutoka kwake. Kumbuka ni jamaa ambaye amesoma hadi university, ni jamaa ambaye familia yake, my friend, baba yake alikuwa anafanya kazi huko Mombasa kwa Kware, alikuwa anamsomesha na pesa zote alikuwa anapata. Ndio siku moja, my friend, huyu mtoto akuje kusaidia familia kutoka kwa umaskini, alafu all of a sudden ndio huyo tena anapelekwa ndani, amewekewa kesi, na mwenye amemwekea kesi ni mkuu ama deputy wa IG. Unaona? Nikuulize, kesi kama hiyo utawezana nayo? Kesi kama hiyo utawezana nayo? So mwenzake alijaribu kumwambia atulie, asikuwe na wasiwasi, a calm down. Sasa naye baba akiwa kwa barabara kwa basi akiwa anakuja Nairobi, alifika na akaenda Central. Kufika Central akasema nataka kuongea na mtoto wake. Akaambiwa, mzee, pole sana, mtoto wako wakati alikuwa kwa cell alijipigisha kichwa kwa ukuta, alijipigisha kichwa kwa ukuta na sasa hivi ako hali mbaya na amepelekwa katika Mbagathi Hospital. Baba naye ndio huyo Nyaunyo Mburuguto ameenda mpaka wapi? Mbagathi. Kufika Mbagathi anapeana jina za mtoto wake nini nini, anaambiwa we are so sorry father, mtoto wako amekufa. Oh my God, baba alishtuka, baba aliishiwa na nguvu, baba alizirai akashindwa atatorokea wapi, ataanzia wapi. Kumbuka bibi yake alimzalia mtoto mmoja kwa sababu ya kukuwa na complications. Mtoto mwenyewe ndio huyo amesoma, hawana chochote. Pesa zenye hata wangeinvest walitumia kusomesha huyo mtoto university. Ladies and gentlemen, wakati mzee amezeeka amerudi ushago kwenda kulima, mtoto wake sasa at least sasa juu amepata kakibarua amsaidiange. Alafu my friend, huyo mtoto anaenda anauliwa. Huyo mtoto anaenda anauliwa. Hata kama ni wewe utasikia namna gani? Huyu baba ana cry for justice, analia, anataka justice. Hii ni news ambayo imeweza kuenda kila kona, my friend, imeleta shida, imeweza kuleta shida. Oh my God, imeweza kuleta shida. Nimeona IG Douglas Kanja ameweza kuita press briefing, ameweza kueleza sio yeye mwenye ako na makosa, yeye alifanya kazi kulingana na vile ilikuwa inafaa, kwa sababu mkubwa wake alikuwa amemwekea kesi huyu jamaa na ikabidi jamaa atafutwe, na alipopatikana akaletwa. Sasa huyu jamaa akiwa kwa cell, ati inasemekana alitokwa na wazimu akajipigisha kichwa kwa ukuta na mpaka kichwa ama damu pamoja na akili zikachanganyika, na huyo jamaa, ladies and gentlemen, akakufa. Lakini sasa guys, ile kitu inanishangaza ni kwani mtu wakati anajipigisha kwa ukuta nguo uanga zinararuka? Kwa sababu ukiangalia huyo jamaa vile anakaa, huyo jamaa anakaa ni kama alikuwa anavunjwa vita za kimataifa. Huyo jamaa ni kama alikuwa amefanywa punching bag. Ladies and gentlemen, jamaa mwenye amesoma, jamaa muoga namna hiyo, atatoa wapi courage ya kujipigisha kwa ukuta mpaka abondeke, my friend? Atatoa wapi hiyo nini? So angalia, hasira ni hasara. Kama huyu mkubwa wa polisi angewachana tu na huyu jamaa, kwa sababu wacha nikuambie, si yeye wa kwanza kuongelelewa. Huyu mkubwa huyu mwenye nasemekana ni Mr. Eliud, my friend, news zake zimejaa all over, zimejaa all over social media, pamoja na wakubwa wengine wenye uwanga pia wana collect hongo. Inasemekana huyu mkubwa guys, ati sijui yeye akiwa na wenzake amekuwa akituma vijana waende wa collect hongo huko, alafu wanamletea. Ukiangalia huyu jamaa ni mtu na ambaye ameletewa zaidi ya 100,000. So ukiangalia hizi ni news ambazo zimekuanga tu, unaona. So si mara ya kwanza kuongelelewa, hizi ni news zenye ziko, unaona. Na pia ukiangalia pia mtu kama President Ruto ambaye ni president wetu anaongelelewangwa usiku na mchana, unaona. Lakini sasa yeye inasemekana alifeel huyo jamaa wakati alimuongelelea vibaya, alifeel vibaya mpaka ikabidi afanye nini? Amwekee kesi, unaona. Sasa huyu jamaa kama aliwekewa kesi, hata angempeleka tu mbele aweze kufanya nini? Aweze kusomewa mashtaka na afungwe. Lakini sasa unaona kuchukua sheria mikononi mwako, mnaanza kumupiga mpaka anakufa. Sasa ona sasa, Kama huyu jamaa angewachilia tu hii maneno iishe, sasa hivi huyu jamaa angekuwa tu ako sawa. Unaona, angekuwa tu bado ako sawa. Sasa mimi sijui hii kesi itaisha namna gani. Sasa hivi as we speak, Gen Z wamekasirika, wameamua kuandamana. Sasa hii Nairobi, my friend, ma Gen Z wanavurugana, wanakimbizana na polisi wakitaka justice ya mwenzao. Na unajua Gen Z, wacha nikuambie, ni watu wakiamua kushikana, wacha nikuambie, hey, amwezani na wao, amwezani na wao, labda muwaue, labda muwaue, lakini ma Gen Z ni vijana ambao wacha nikuambie, wakikasirika they can do anything, unaona. So mimi kama Jackson, my friend, nimeweza kukasirika sana kuweza kuona mambo vile ambavyo yana happen katika nchi yetu ya Kenya. Ukiangalia nchini Kenya guys, kuna jamaa fulani mzito, jamaa anatoka huko Mumias kwa jina Papa TV. Papa TV si mara moja na si mara mbili amesikika akitukana DCI, amesikika akitukana President William Ruto kwa mitandao.
Niambia serikali ukweli, mimi mnanikamata shwari. Mimi mnanikamata nikiwaambia serikali ukweli.
Unaona, amesikika mpaka akiwa amefungwa pingu akisema ya kwamba oh, sijui Oscar Sudi vile nilikuongelelea umenishika.
Haina shida, nitaenda ndani, lakini nasema hivi, mlinikamata mimi nasema hata nimerudia. Serikali ya saa hii ni mbaya.
Amekuwa akisikika na huyu jamaa, sidhani kama kuna nini mwanasiasa Kenya amewahi tukanwa matusi kama vile huyu Papa amekuwa akitukana DCI pamoja na president. Unaona,
William Samoei Ruto, tunangoja tu usome budget. Ufanye makosa, usome budget vibaya. Wewe pale parliament tutaingia. Sisi kama wana Gen Z tulikula mchele ile wakati, sasa tutarudi kuosha vyombo. Wewe usome tu budget vibaya, tumengoja tu hiyo tu, hatuna haraka. Usome tu vibaya, na hiyo ni onyo. President William Samoei Ruto, narudia nikikwambia, tulikula mchele parliament yenye haina chumvi, tutarudi kuosha vyombo. Wewe jaribu tu kusoma budget vibaya, wananchi waendelee kunyanyasika hapo wakiumia, wewe ukikula na tumbo yako, ukisikia mzuri na familia yako, na watu wakiumia. Wewe William Samoei Ruto, haya, na nakuonya wewe, fanya Wakenya wa kuheshimu, usifanye Wakenya wa kuogope. Wewe ni binadamu, uko na familia. Usianze kutishia watu ambao walikuchagua. Tukakupigia kura na kukuweka huko. Wewe umefika huko, wewe umepanua tumbo yako peke yako. Umepanua tu tumbo yako peke yako. Hautaki kujua, kazi yako ni kuongeza tu, unadanganya hapa watu umetenga, mara umejenga sijui maploti, mara nini umejengea nyumba. Hiyo nyumba mbona tuonangi? Iko kwa watu wenye hawajui, wenye hatujui. Hapa nani mwenye asiyepata nyumba? William Samoei Ruto. Jaribu kufanya Wakenya wakuheshimu. Wewe unataka kufanya sisi tukuogope kwa nini? Na sisi hatutokuogopa. Sisi kama wana Gen Z tuko na wewe hapa na hapa. Sisi ndio tutakugoa hapo. Sisi kama serikali nyingine imeshindwa kukutoa, sisi tutakutoa hapo. Sisi wana Gen Z, sisi ndio dawa yako. Sisi. Kumbafu wewe. President William Samoei Ruto, kaa chini, ujikalishe mkutano. Ujue ni nini kenye utafanyia Wakenya. Kwa sababu usipochunga 2027 wewe uko home. Uko nyumbani asubuhi na mapema. Na si ati hivyo, hiyo ndio maombi ya Wakenya. Usipobadilika wewe utaenda nyumbani. Utaenda nyumbani. Hata ujifanye mzuri, mara umetoa Gachagua, mara nini, hiyo ni timu yako. Hiyo ni mambo yenyu bwana. Sisi wanasiasa hamutajaribu kucheza na Wakenya saa hii. Ati mnatudanganya tupiganie wanasiasa. Hiyo ni ujinga. Hizo ni mmekuwa kama macomedian. Mnafanya vituko tukiona sasa tunajifanya wewe ni mzuri. Ruto wewe si mtu mzuri. Na hatukupendi, na hatukutaki, na hatutawahi kukupenda. Wewe 2027 kanyaga nyumbani. DCI, mmepewa kazi ngumu sana. Raundi hii hata muniweke kwa Subaru, nitahakikisha nimekwama kwa steering, tumekufa na nyinyi. Ati nikitusi president ni makosa? Si ni ujinga yake ndiyo inafanya na mtusi. Kwani kuna akili yenye Ruto ako nayo? Nataka niwaambie endeleeni kunitafuta. Sasa hivi mmenipea kazi ngumu, nikiona tu mtu amevaa suti naanza mbio. Mtu yote mwenye amevaa suti naanza mbio. Nataka niwaambie pia nyinyi tutawashika tuwafanyie kitu mbaya pia nyinyi ma DCI nyinyi. Hamuna akili pia nyinyi. Pia nyinyi mnafinyika maisha lakini hamtaki tuongelele ukweli. Kila Mkenya anaumia. Pia wewe ukiwa DCI, si wewe pia ni Mkenya, hamtaki huyu mtu aambie ukweli. Ati mnajifanya sasa mna type mtu mnaanza kunitrace. Nitaenda ushago lakini siku yenye nitakutana na mtu tukiwa tu wawili. Wacheni venye mnakuja mkiwa mbogi. Nyinyi ni wajinga sana pia nyinyi na hiyo masuti zenyu za ujinga. Hamna akili.
sisi ni wambea tu na watu wengine wanga tu wanaandika tu zile vitu zinaendelea, unaona. Lakini Papa TV, wacha nikwambie, yeye wanga anatukana vizuri, anakutukana tu proper.
Unaona, na hakuna kitu amewahi akafanyiwa. Huyu jamaa ako free, huyu jamaa ana enjoy freedom, anaendelea kutukana, anaendelea kutukanana na hakuna kitu amefanyiwa. Mbona huyu jamaa aweze kushikwa, atumiwe Subaru kutoka Nairobi ziende all the way mpaka huko hivyo, sijui Homa Bay, huko Siaya, aende ashikwe? Ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Mimi kama Jackson nimesema nikuje niongelelee hii story guys, kwa sababu ni kitu imenigusa. Hebu imagine manzee, huyu mama ya huyu kijana, my friend, imagine ile kidonda mahali huyu mtoto alitoka, hiyo kidonda inasemekana imebambuka. Huyo mama inasemekana mahali huyo mtoto alipitia, guys, hiyo kidonda huanga inauma. Kidonda ya mama mahali ambapo mtoto alipitia inakuanga na uchungu na haitawahi pona. Unanielewa? Sasa mama ya huyo mtoto sasa hivi inasemekana hata hakuli, hata afanyi chochote. Baba ya huyo mtoto anasema anataka justice. Amemalizwa, amemalizwa na amemalizwa. Unaona? Hakuna vile mtu anaweza jiua kwa cell just like that. Ni uchungu sana, ni uchungu sana. Hii ni serikali gani? Hii ni serikali gani ambayo inatuongoza guys? Hii ni serikali gani? Hii serikali wakati ilichukua uongozi ili promise ya kwamba ikiingia mambo ya abduction itaisha. Wakati Raila aliingia kwa hii serikali alipromisiwa na President Ruto ya kwamba atawacha kuabduct watu. Unaona? Atawacha. Sasa ukiangalia kwa Twitter, ladies and gentlemen, wakina Francis Gaitho, wakina Maverick Aoko, ladies and gentlemen, wanapost na uchungu, wanaandamana kwa mtandao guys, miongoni kukiwa na wengine ambao wanazungumza na machungu. Ladies and gentlemen, kuna voice yenye na ambayo iliweza kurekodiwa na yule jamaa mwenye na ambaye alipigiwa simu, kwa sababu kumbuka hawa mabloga wenye wanakuanga kwa Twitter wengi guys wanakuanga wameweka simu zao recording just in case kukuwe na shida watarecord. Sasa inasemekana wakati huyu Mr. Ojwang, Mr. Albert alipigia huyu Mr. Tibet simu, ladies and gentlemen, alirecord hiyo conversation na huyo jamaa kwa hiyo voice anaonekana akiwa na uoga, anaonekana akiwa na uoga.
Sielewi man.
Ni tag ulifanya ama?
Sielewi hata hajanieleza man.
Wamekwambia unapeleka police station gani?
Central.
Central Police.
Hmm?
Central Police.
Yeah.
Sawa, na hawajakunyang'anya phone, right?
Huh?
Hawajakunyang'anya simu?
Ati?
Wamekunyang'anya simu?
Ndio wamenirudishia sasa niongee.
Oh, wanadai aje, wanasema aje?
Si sasa nifike huko.
Ufike Nairobi kwanza.
Hmm?
Hello.
Yeah.
Wanasema tufike Nairobi kwanza.
Sijui hata nisijua
Sawa, chill.
kama naenda.
Kesho tunaweza fika hivyo Central. Sasa sijui kama utakuwa on, but maybe ndaka mtuni tutajua tutafika huko. Juna Kevo pia ako huko.
Hmm?
Kevo pia ako huko. Muinde.
Kindly, kindly man.
Sawa, acha tupange pange. Sasa nilikuwa nataka kuverify hiyo information juu watu wameniambia, alafu watu wakaniambia umempigia naye hapa, nikamwambia nipe.
Huh?
So ndo nimecall.
Ati?
Nakwambia nilikuwa nataka kuverify, alafu sasa tupange, alafu tujue kama tutafika kesho Central.
Hmm? Sawa mazee.
Umeambiwa anapelekwa Central, juu nani alipelekwa Kamkunji.
Central, Central, Central.
Sawa, tutakam kesho. Hata kama sio atakam mimi ndafika hivyo Central kesho.
Ah, okay, bro.
Sawa mzee. Hizo mambo itakuwa fiti, eh?
Umewahi kuwa hapo ndani? Umewahi kuwa ndani?
Eh.
How is it mazee? Mimi I've never experienced it.
Nishaikoa inda, so mambo itakuwa fiti. Kutakuwa na challenges hapa na pale, lakini mambo itakuwa fiti.
Hmm?
Usitense, chill tu.
Ati?
Nakwambia kutakuwa na challenges hapa na pale, lakini mambo itakuwa fiti.
Hmm.
Nishaikuwa inda, so mambo itakuwa poa, na Inda is one of the worst police stations in Nairobi, so
So like nitakuwa safe hapo ndani?
hakuna kuiba. Nini?
Will I be safe?
Light?
Safe, safe.
Yeah. Rumande ni safe.
Unaona? So ukiangalia the way huyo jamaa alikuwa anazungumza, ni dhahiri kwamba huyo jamaa alikuwa anajua wenye walimshika wana nia mbaya na yeye. Unaona? So ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Ningependa pia tuweze pia kusikia Mr. Tibet baada ya kuzungumza na huyo Mr. Alberto. Of course alienda mpaka kwa Twitter Mahali ambapo wanga wanakuja wana join life wakiwa wengi na wanaanza kuongea kuhusu mambo vile yanaendelea nchini Kenya. So aliweza kukuja akazungumza na wenzake akawaelezea chenye na ambacho aliweza kusikia, akipeananga hiyo voice note akielezea watu ilikuwa ni saa ngapi on Saturday. Oh my God, ilikuwa on Saturday usiku. So you can imagine alikuwa anamliwaza akimwambianga usijali baba, kesho ni Sunday, so on Monday tuko huko kukutoa, unaona, we relax, nini nini, tuko huko kesho tunakuja huko kukutoa, unaona, usijali nini nini. Ni uchungu sana, ni uchungu. Mimi kama Jackson sijui tutafanya namna gani, sijui tutafanya namna gani, but guys, we need to be very careful manze, we need to be very careful. So una imagine hata sasa hivi nimesikia paka Musalia Mudavadi ameweza tena kupropose mswada yenye anataka kupeleka kwa parliament ipitishwe. Ikishapitishwa my friend, yule mtu yoyote mwenye uanga anatukana wanasiasa, unaona, ama viongozi wa Kenya na anaishi nje, ladies and gentlemen, ati akuwe anazuiliwa kusafiri wakati unatoka nje, wakati unaenda kupanda ndege, ati wanaangalia kwanza nini, wanaangalia, oh my God, historia yako kama umeshawahi kuchamba mkubwa ati ukose kusafiri. Sasa my friend, sasa hivi nchi yetu my friend inaenda kuingia katika udikteta, na unajua inapoingia katika udikteta, ladies and gentlemen, sisi hapa hatuna nchi, hapa nchi yetu inaenda kuisha. There is nothing we can do. Sisi kama wa Kenya tutaishi kuongozwa kama Uganda, hakuna mtu atawahi ongea my friend. Na unaona sheria zote zenye zina protect mwananchi wa Kenya ni kama zote zinataka kufanyiwa revisit, zote zinataka kubadilishwa, ziwekwe zikuwe ngumu zaidi. Nauliza guys, ni ungwana kweli President Ruto, kwa nini unatufanyia hivi? President Ruto, wakati uliomba kura ukaomba wa Kenya ukasema ya kwamba haufurahishwi na uongozi wa Uhuru Kenyatta, ukaona uchaguliwe ufanye kila kitu ikuwe rahisi kwa wananchi. Sasa hivi angalia, wale watu wanaumia sana ni vijana. Kama kuna watu wamekufa wengi, kama kuna watu wanapitia sasa hivi ni youths. Wale youths wenye ulisema ukiingia serikali itakuwa ya vijana, watakuwa wanaenda State House vile wanataka. Sasa hivi they are facing the consequences ya kukuchagua. Sasa sijui itakuwa namna gani vijana, sijui wakati mnapanga kumchagua, sijui mtafanya namna gani. But what I want to assure you guys, don't even try, don't even try, kwa sababu President Ruto is there to stay. President Ruto ataongoza nchi ya Kenya vile anataka. Msijaribu hata kukuja na mambo ya Gachagua, sijui mambo ya nini. Gachagua hakuna mahali anaenda. Saa hii Kenya hakuna opposition. Unaona, Raila Odinga ako ndani ya serikali na Ruto anarudi 2027. Kwa hivyo mimi sijui mtafanya namna gani, sijui mtatumia mbinu gani, lakini what I can tell you ni kwamba my friend, don't even try. Hata usiwahi dream hata siku hata moja ati mumetoa President Ruto kwa uongozi. Ni nyinyi mlimweka pale na aliingia pale kuenjoy na kustay. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. So kulingana na vile ambavyo tumeweza kuona guys, mambo iko namna hiyo. Ukiangalia Mawengo, so inasemekana huyu jamaa wetu, ile police station yenye ilimushika huko kwao ni inaitwa Mawengo, sio Maweni. Nilikuwa nimesema Maweni lakini sio Mawengo, sio Maweni, ni Mawengo. So please guys, leave your comment there on the comment section. Nataka tusikilize hii voice note tuweze kusikia vile ambavyo Mr. Tibet aliweza kusema after kuongea na Mr. Albert Ojwang. Sijui kama mnanipata. Na kwa familia ya Ojwang, baba yake Albert, tunaweka hiyo familia katika maombi haswa wakati huu mgumu. Unaona, kumbuka amewacha bibi na mtoto wa mwezi wa wiki moja, amewacha mtoto wa wiki moja. So huyo mtoto my friend, imagine anaenda kulelewa bila baba, baba yake na ni mtu alikuwa amesoma, ni mtu a graduate mwenye na ambaye alikuwa na bright future, lakini maisha yake imeweza kukatizwa kwa sababu aliweza kuongelelea mtu untouchable nchini Kenya. Ni uchungu sana ladies and gentlemen. Mimi bila kupoteza wakati ni hayo tu machache. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Speaking with Albert.
Speaking with Albert.
Yeah, I talked to Albert jana at around 20 saa 2 na 52.
through his Airtel number. So akaniconfirmia alichukuliwa, atolewa home saa, alichukuliwa kwao saa 8, around saa 8. So thereafter nikamcall tena, tukaongea around saa 2 ireges na 50, akaniambia, nikamuuliza kwa wapi, akaniambia almost kufika Central Police, kufika Nairobi. Akaniambia anapelekwa Central. Nikamwambia it's okay, ya mambo itakuwa poa. Then we talked. I called tena ikakatwa, then I called tena akashika, akaniambia, so we talked, then akashinda akiniuliza if he'll be safe, kama nishawaishikwa. Akaniambia hajaishikwa. So I was like, ah, it's okay bro, mambo, only thing utakosa huko ni freedom, but as soon as itafika Monday tutakukujia. But ilikuwa tuende leo tao tutoe Moinde, ilikuwa leo tuende tusikizie venye wanasikia. Alikuwa ashaandikiwa kwa OB, charge yake ni false publication. So we said kama si leo tutaenda on Monday kotini. So we knew Albert atapelekwa koti same na Moinde, so that was in Milimani, juu mtu ako Kamukunji normally angepelekwa Makadara, but sasa tukajua atapelekwa Milimani. So leo morning nilipigiwa na Waswa. I was talking to someone mwenye alinipea namba ya Albert ya Airtel because we are friends. So I was talking to her, so Waswa akaniambia things are not good, I don't call, I text. So I texted, akaniambia Albert amepass. Then there's a boy called Mboya. Mboya pia confirmed to me that he passed. So we had to go there. Tukaenda up Central Police around 10. I was there. So we were there the whole day. Then tukaambiwa na the OCS that the OCPD hayuko. We wait, ameenda story ya Ruto. Ruto sijui alikuwa na wapi na church service, I don't know. We wait hadi 3 p.m. So we were there with the family lawyer. Tukakaa. Ikafika 3 p.m. There's a guy called Master Sagini. Sagini went to confirm, only to realize later on at 3, around 3:30, after wasting our time the whole time, that the OCPD was around the police station. So the OCS lied to us. That's one. Another thing that OCS lied to us, alikuwa ametuambia the body ilipelekwa Mbagathi. So all along we knew the body was in Mbagathi. Then there's this NTV journalist anaitwa Samira. Yeah, Samira came to me. I don't know how she knew me or how she spotted me, but she came to me and told me, "Hey Niaje, I think I can recognize your voice. You are the person who talked to Albert through that voice call." I was like, "Yeah, it's me." So akaniambia, "Tell your group members the body haiko, I've confirmed na nimeenda mpaka City Mortuary, the body iko City Mortuary, msiende Mbagathi." So we had to sneak juu the police tuliambiwa tutoke kama wajui Central, so we had to sneak, tuka sneak tukaenda Central, not Central, the city, tukaenda City. Kufika City, after some time tukakuwa allowed kuingia, but sasa tulikuwa tunaingia in bits. Tukaenda tukaona, then we confirmed Albert was there. Albert was dead. So from what we saw, alikuwa na, I think, internal bleeding, but sasa hizo ilikuja ikaanza kutokea through the nose na mouth. So alipigwa, alafu mkono yake ilikuwa na bruises, mkono yake ilikuwa na bruises. It's like he was shielding hizo kupigwa, he's trying to protect himself. And by the time I was talking to him through that audio, I just recorded the hiyo part ya mwisho mwisho. I don't know what happened. I just decided, let me record it as man, it's just fucked up. So kesho, tomorrow as tunaenda maandamano, one of us tutakuwa tunaenda Milimani. Moinde, Kevin Moinde tutakuwa naye kesho Milimani Law Courts asubuhi, I think by 8. Anifa, unajua venye courts zuenda, so tutakuwa huko mapema. We have a group yenye matrips wamecome around, tunachanga huko hivyo do ya bail. We don't know bail kama atapewa bail ama itakwanga, but we are just anticipating atapewa bail. So in case of anything, tumekuwa huko hivyo kina Bev, tuko kwa hiyo group, mnaweza join or mnaweza tumia Sagini do ni yeye ana collect. But kesho mkuje, tufikeni hapo hivyo Milimani, we be there for one of us. Then later on tuingieni streets. Inafaa tuingie streets like ile kabisa, ile ya 25th June iko ni kama replica, this one iko ni kama replica, because man, it's fucked up. Hatuwezi kubali mtu makarau kutunyamazisha. We are too many and they can't kill all of us. And from what I heard tukiwa Central is that the government iko na killer squad of 12 cops, not yet confirmed, but that's what I heard. So we just fucked up, and I think I'm 100% sure some of us wenye walikuwa huko walikuwa, I don't know, I don't know if you are safe. Kesho, leo ni Albert, the other day ilikuwa kina also alipass, kesho itakuwa wewe, kesho itakuwa mimi. So tomorrow, man, Tutoke. And Anifa, thanks man. Every maandamano, I don't know kama unaweza nikumbuka, but every maandamano nimekuwa na wewe. There's that tulikuwa mpaka na wewe mpaka uko hivyo Jamhuri Grounds. Tumekuwa man. Thanks for that. Let's continue ku support our guys. Tomorrow tutokeni, that's what I can say. Tomorrow tutokeni to make sure Muinde ametoka, then we contribute, familia kina Albert ipate justice pia, hizo barrels and all that. That's what I can say. Thank you for the platform.
Thank you so much.
Thank you so much.
Pole sana.
Pole sana.